Maggid Mjengwa, umesikiliza mahojiano, unasikiliza mvutano mwingine wa Marekani. Kwa kifupi, nini ambacho unakiona kiko ndani ya mzizi huu ambao unaendelea kwa kweli, wavuta ni kuvute?
Kwanza kabisa Ulaya na Marekani inapaswa kuheshimu bara la Afrika kwamba linaweza kuwa pia sehemu ya kuchangia kupatikana kwa suluhu, kwa sababu msimamo wa Afrika ni kuwa katikati, lakini kuhimiza mazungumzo, kwamba kuwepo na mazungumzo ya kidiplomasia ili Ulaya imalize shida zake, kwa maana ya Russia na Ukraine. Wakati huo Marekani pia watafute suluhu ya namna hiyo. Kwa nini basi Ulaya na Marekani isilaumu Uturuki ambao ni nchi mwanachama wa NATO, ambayo pia Erdogan, rais yule wa Uturuki, ni rafiki wa karibu pia wa Putin, wakati huo ni rafiki wa Biden, lakini wameona umuhimu wa mtu yule kuwa katikati na kwamba amekuwa pia ni daraja la kupatanisha watu wao mpaka kufikia makubaliano ya kupitisha chakula. Katika ugomvi kama huu, sio kila mtu aingie kwenye ugomvi huo, kama alivyosema Museveni, huwezi kunichagulia adui, tutachagua maadui wetu wenyewe. Kwa hiyo sasa hivi ilipaswa Ulaya na Marekani walione pia bara la Afrika kwamba ni bara ambalo lina watu wenye kufikiri katika hili vita hivi havituhusu, na tunaotaka tu kwamba hao wanaopigana wamalize ugomvi wao, kwa maana kwamba Afrika inaweza kushirikiana na pande zote mbili baada ya vita hizo kuisha, kuliko sasa kuingizwa pengine kwenye migogoro mipya ambayo wanasema unaweza ukaja mgogoro mwingine kati ya nchi za Kiafrika kutokana na kugawanyika.
Naam.